Wa West TV.
Unampoteza kijingajinga kwa kumuongeza mwalimu milioni 5 milioni 10. How much? Nabi amesababisha mabilioni mangapi ameingia Yanga? Umeingia mikataba mingapi? Timu Nabi anaingia anaikuta ina mkataba wa bilioni 1.5 na SportPesa. Anakuja anaitoa timu anaipeleka mpaka makundi, mpaka finali. Mmesaini, mmechukua bilioni 5 kwa mwaka. Mechi sita mmesaini bilioni 1.5 mechi sita kwa sababu ya Nasreddine Nabi. Hivi bila Nabi kufanya fatiki kule, wakaenda wakafuzu wakaingia makundi. Yule haya angekaa kifuani, angekuja kuingia mkataba. Si baada ya timu kuingia makundi. Sasa katika kale kabilioni kamoja na nusu alikokaigiza Nabi, hem, chukua milioni 500 mtengee mshahara wake. Kama ulikuwa unampa 30, muongeze 10 bwana mzee, baki tutafute klabu bingwa, ndio malengo yetu. Tuliteleza, hem tukae mzee. Mimi naamini Yanga ingekuwa bora zaidi. Yanga kosa lingine kubwa, ushapoteza mwalimu wake. Ushapoteza mwalimu, bakisha wachezaji wako. Mayele piramidi analipwa milioni 45. Mayele hapa alipo. Hela ya mwisho aliwaambia Yanga, nipeni milioni 40. Walisheshi 8. Mtu kakuingizieni bilioni 4. Bilioni 4 cash. Sawa? Out of what? Of new contract mnazoingia ni Mayele. Mayele amekuja, Yanga haina taji hata moja. Yanga iko nafasi ya 76. Naongea kwa uchungu, mimi mwana Simba naongea kwa uchungu. Anakuja anasababisha timu inatoka nafasi ya 76 mpaka 15, 16. Nafasi 60 Mayele kaziweka pembeni. Anaambia kaeni hapa, hii ndio position yetu kwa sasa. Timu ilikuwa inaingia makundi shirikisho, lakini kila siku inashika mkia. Mayele anakataa, anasema leo tunaongoza tunamfunga timu ya Nglabe Mazembe ambaye Simba alikuwa anashindwa kumfunga miaka yote. Anampiga nje ndani. Mayele anaipeleka timu finali, anaingiza bilioni 4. Mikataba ya Yanga inazidi kunona. Leo unashindwa kumuongeza mshahara Mayele, achukue milioni 40 wakati hazifikii chini ya carpet, mnamlipa milioni 45. Huu ni uzembe. Bernard Morrison anajulikana ni mkorofi, mbona Nabi ameondoka nalo ndo anafaa Rabat? Wanasingizia mkorofi, lakini Bernard naye alitaka ongezewe kaposho. Naye kaondoka. Yaani Kibangala. Kisa eti goli la kichwa. Eti yani Kibangala anahusika. Anahusika na nini? Anaambia kala hela. Juma Shabani vivyo hivyo. Timu tunaipeleka wapi? Kisinda wanaambiwa wao wenyewe finali nani ile tuliposhindwa kwenda makundi mliongea na mkongo mwenzenu yule. Hivi kweli wewe utolewe na El Hilal Omdurman wakati ule uko nafasi ya 78 sio 76. El Hilal iko nafasi ya 14. Hivi kweli wewe uwashika uchawi wachezaji wako? Wenzio wamesajili kikosi cha bilioni 18, wao wamesajili kikosi cha bilioni 3. Wewe ushangae kutolewa na yule mpaka washika wachezaji wako uchawi. Wamekuja wamewapoteza wachezaji 7. Hapo wakishapoteza wana propaganda zao wale, hao wamekwisha, wale walikuwa wapati nafasi Yanga. Tunapeleka wapi? Sasa ili kuaminisha haya makosa tuliyoyafanya, ngoja sasa tuonyeshe kwenye pitch kwamba huyu mwalimu bora. Picha limeanza kwenye ligi. Kwenye ngao amepotea. Kisingizio magoli wameambiwa wale, wewe hata ukiambiwa offside wewe ili wajitetee. Kweli una wewe filimbi inapigwa offside, mtu anafunga. Ulaya ile unapigwa nyekundu au unapigwa njano. Wamepotea ngao Robertinho katia mabadi. Tunarudi kwenye ligi. Ratiba haijawahi kutokea Siku moja Yanga kaanza na KMC. Wanaitwa KMC, KMC Manispaa, Yanga wana Mwenge. Kandamiza goli 5. KMC katiwa 5. Wana Yanga uwanja ukabadilishwa jina ukaitwa 5 nini? Kaitwa JKT naye na Mwenge 5. Umeona? Wamezita timu ambazo wana uwezo wa kuzifanya wanachotaka.
Ashafika.
Yaani zina friendly relationship na klabu ya Yanga. Mechi mbili goli 10. Wale asas ya Djibouti, maskini ya Mungu wamejiozea. Tia 2 kule, tia 5 goli 7. Wana Yanga moja kwa moja wakaamini kwamba timu yao iko bora. Lakini mezani hapo wataalamu wa mpira tumeangalia hivi. Ligi yetu si nafasi ya 5, bwana mjomba. Mimi nimehakikisha kwa ligi yetu nafasi ya 5. Sio kwa mechi Azam na nani. Nimeangalia Mtibwa na Kagera Sugar na nani. Na nani wale nani na Mungu. Nimeangalia Singida na Dodoma Jiji, ligi yetu kweli nafasi ya 5. Ligi yetu uhalisia wa mechi umeanza kuonekana na Mungu. Ingawa na Mungu naye ana vi compact vya GSM. Lakini pale yule nani yule Kaze, kwa sababu walimuondoa kifitina fitina, mwalimu haiwezekani akupelekeni finali. Alafu eti leo hata mwalimu msaidizi mumnyime, mumuondoe. Matokeo mlikuwa mnapataje? Naona mimi ninavyostuka hapo. Nikamwambia nitakuonyesheni. Chance, yani source of all heavy ya kugundulika mbinu za Yanga ni huyu nani? Kaze. Kaze ndo kaanza kuisoma Yanga. Kwanza alianza mara ya msingi dakika 45. Umeelewa? Alikata mawasiliano kati ya Aucho na Max Nzengeli. Mechi kwa ngumu dakika 45. Baadaye watoto walipoenda nyumbani sijui wamelegezwa na nini. Wamerudi wakati wa tano. Mtu mwingine anakuja kuisoma Yanga kuwaonyesha walimwenzie, jamani hawa kawaida. Hamna cha Max Nzengeli hapa wala cha Kapako Mwezuzwa wala nani wala cha Pila Gamondi hapa. Ni huyu mwamba. Kusoma Yanga vizuri, kacheza nayo dakika 85. Sijui alijisahau vipi, kuna kitu kinachoitwa mental relax in football. Yaani 15 za kwanza na 15 za mwisho. Wachezaji 15 za kwanza mental inakuwa, yani ile mental inakuwa kuna kitu kinachoitwa mental restart. Yaani ubongo unaanza kufanya kazi. Kwa hiyo unaanza taratibu. Kwa hiyo pale ukiweza kutumia dakika 15, ndio maana Simba ndani ya dakika 10 kashakutia 2 mpaka 3 kwa masilaha. Kwa nini wachezaji wa Simba wana uwezo wa kuzitumia hizi dakika? Wakati wao una restart you out, you are medulla oblongata. Tayari Simba kashafanya shughuli zake kamaliza. Na dakika 15 za mwisho. Dakika 15 za mwisho tunaita mental handing. Yaani ubongo sasa umemaliza kazi. Yaani wao wanasema ushamaliza mechi dakika 85 mechi ishaisha hii. Mechi sare au kama umeshinda kigoli moja au mbili, mechi ishaisha. Kama Manchester na Bayern Munich. If you remember 98. Hii ni GB 64. Unaikumbuka hiyo mechi? Nabii unaikumbuka? Bayern Munich na Manchester. Ngoma ifanyikia Italy, San Siro. Hey, Bayern anaongoza 1-0, wanajua finali imeisha. Wanashangilia juu. Mashabiki wa Manchester wako kimya. Mwamba kocha mwenye maajabu, kocha mchawi anainuka. Ferguson anainua Ole Gunnar Solskjaer. Inuka. Anainua Teddy Sheringham. Inuka. Anatoa Dwight Yorke, anatoa Andy Cole, anaingiza wamba wawili hao. Dakika mbili nyingi. Dakika mbili nyingi. Inapatikana kona, Beckham anatia ndani dakika 89. Wavuni 1-1. Dakika 90 inapatikana tena faulo. Pembeni pembeni kama design ya kona inatoa tena ndani Solskjaer tena mashine. Mechi inaisha 2-1. Ile pale tunasema wale kule wale Bayern Munich, yani ubongo ulikuwa usha relax kwamba kazi imefanya wenzao kule washasimama wameshikana wanaruka ruka. Si unajua finali wanajua kombe limetoka. Mechi imeisha, bingwa Manchester. Ndio kilichowakuta nani? Na Mungu, lakini bila hivyo ile mechi ilikuwa sare.
Kwenye biliani wachezaji wenyewe wamejiongeza na waliojiongeza kibabage. Bwana huyu mwalimu biliani biliani hapa hamna pasipoti. Alilitoa mpira huko akalitia ndefu kwa Moroko, Moroko kalitia ndani kwa Aziz Ki, Aziz Ki kalipitisha yau yau katia ndani, Udasi anaingia nalo. Hamna total collective. Wamejiongeza wachezaji hapa, mwalimu hamna. Yaani simfichi mtani. Mwalimu pale hakuna. Na sio mechi na Ihefu. Sio mechi na Ihefu. Kipimo cha pili. Wale wale Elimele walivyokuja hapo. Umeona kipimo cha pili kile? Wale wameshindwa kutumia nafasi. Hata wana Mungu walishindwa kutumia nafasi. Yule Sabilo peke yake alipata nafasi mbili. Yanga akikutana na timu ambayo mastreka wake wanauliza nini? Maswali kwa kutumia counter attack. Yanga anafungwa zaidi ya goli zaidi ya 5. Jana walifungwa goli 4. Irafi alikosa moja, Akbar moja na yule Hamza alikosa moja. Goli 5 Yanga jana alikuwa hapa. Wala mechi isingefikia pale. Unaelewa? Kipimo cha pili ni wale Elimelek. Elimelek wenyewe tu ile striking force yao mbovu. Lakini walikuwa wamewakamata Yanga fresh kabisa. Kipimo cha tatu jana na Ihefu. Sasa hapa kuanzia hapa mimi nilishaongea grafu ya Yanga kila muda unapozidi kwenda grafu ya Yanga inazidi kufanya nini? Hii kitaalam kihesabu tunaita graphic retardation. Katika physics tunasema acceleration. Yaani graph ina accelerate, inaongezeka, inakimbia. Ikirudi chini kwenye negative maana yake ina decelerate, inashuka. Kwa hiyo grafu ya Yanga sasa hivi iko kwenye deceleration formation. Yaani hii inashuka. Na ili swali nilizungumzia juzi hapo watu wa Yanga wakatukana mpaka matusi hapo. Niliuliza swali rahisi. Yanga inatoka, kwa nini Yanga inatoka 5 5 2 2 1 1? Ina maana inapoelekea hii grafu inaenda kwenye 0. Tushafika kwenye moja unaenda wapi? 0. Ukitoka kwenye 0 negative. Yaani maana yake sare au unaenda kupoteza. Watu hapa mwanangu, nilitukana matusi mimi na kuna mwamba mmoja kaka hivi ananisubiri aendelee kukuja. Lakini mimi kwa sababu naongea sasa ya mpira, mimi naongea mpira, mimi naongea fact. Mimi ukija hapa wewe njoo na fact. Fact zangu mimi, grafu ya Yanga inashuka. Sababu za grafu ya Yanga kushuka, Yanga wanakuwa affected na mfumo. Mfumo kwanza unahitaji wachezaji wenye akili nyingi. Yanga wachezaji wenye akili nyingi pale wako wanne, waliobakia wengi ni fisi. Tatu, inahitaji rotation kubwa ya wachezaji. Wachezaji wengi unaona wanatakiwa viwango vyao viwe vinafanana, yaani kama Man City tu. Ukitoa Gundogan unaingiza Bernardo Silva, si umeelewa? Ukimtoa Raheem Sterling unaingiza Foden. Yaani wewe unaweza kusema afadhali abaki huyu wa ndani kuliko huyu anaoingia. Ndio mfumo huu unavyotaka. Yaani anaingia na anayetoka wote wanakupa kitu the same thing. Lakini leo jana tumeona mfano Aziz Ki nje, Maxi ka nje, Yao Yao nje, Kibwana ingia, Lomalisa ka nje, wote wametoa ability na kutajia hao. Kibabage ingia. Umeelewa? Haya, hapa katikati hapa Aucho nje. Kaa hapa nani? Mauya. Umeelewa? Namba 8 hapa. Umeelewa? Namba 8 Shwaboy. Umeelewa? Haya, tunakuja ukienda upande wa kushoto kulia kwa Moroko. Upande wa kushoto amekuwa nani? Makudubela. Makudubela yeye mzee wa fani nyingi. Yule mimi namuita Mr. Shughuli, yule comedy wa mpira. Kuna